Hujuma sehemu ya 13. Mwandishi wa riwaya hii ni RichardMwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Inasimuliwa kwako na Fadhil Kirundwa. Usahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ajili ya wengine ili uweze kusambaza upendo wa simulizi hizi nzuri. Usahau kutembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook kwa jina la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Tuendelee. Mogadishu Market ni maandishi yaliyokuwa yakisomeka juu ya mlango mkubwa wa duka hilo. Halikuwa na watu wengi bali wachache sana. Zaidi zaidi palionekana pamefungwa muda wote. Tukusaidie nini? Akauliza mlinzi wa langoni. Nahitaji huduma. Yule mlinzi akamchukua na kuingiza ndani ya duka hilo kubwa. Ndani yake hamkuwa na bidhaa nyingi zaidi ya silaha za kila aina. Amata alifikishwa kaunta na kuonana na mhusika. Nahitaji bastola mbili zenye nguvu na risasi zake. Okay, bahati mbaya zile zenye nguvu kabisa zimekwisha na bado tujapata mzigo, ila nitapendekeza kwako Smith and Wesson Double Barrel na Magnum 22 au ukipenda kuna hii revolver. Mzee wa makamo alimwambia Amata, akaitika kwa kichwa. Dakika kadhaa tu zile zana zilikuwa tayari mezani. Huu hapa mzigo wako kaka. Yule babu alimgutusha kamanda aliyezama katika mawazo, akachukua Magnum 22 na kujaribu kidogo kwa kuitekenya hapa na pale. Alipojiridhisha akaiweka mezani, kisha akajaribu na nyingine zote. Alipohakikisha zinamfaa akazilipia na kuchukua risasi za kutosha. Sasa kijana, kuna utaratibu wa kiserikali wa kumiliki silaha. Huwezi kununua kama machungwa. Yule babu akawa mkali kidogo. Alipoinua macho akakutana na macho makali yasiyo na masihara, macho ya mpiganaji Amata RIC au Kamanda Amata. Sikujua kama hata Somalia mnahitaji vibali vya silaha, Kamanda Amata alimwambia. Akatoa noti ya dola 50 na kumwekea mezani. Nenda ukanijazie fomu zote, mimi sina muda. Yule mzee akakenua kwa furaha. Chezea noti wewe. Kamanda akarudi katika gari yake. Jazeera Palace Hotel Peugeot 504 iliingia maegeshoni hapo taratibu na kuwekwa mahala salama. Kamanda akashuka akiwa na balaghashia kichwani na moja kwa moja akaenda kaunta hoteli hiyo. Okay, karibu, umenishtua sana, alisema mhudumu wa mapokezi huku akimpa kijibahasha kidogo, na wakati huo huo akampa ishara ya kuzunguka upande wa pili. Kamanda akafanya hivyo. Akamfuata yule mhudumu wa kike katika kinjia kilichotenganisha ofisi mbalimbali. Jaffer, na kwambia hili kuwa nakupenda. Yule mhudumu alianza namna hiyo na Amata akahisi kama hajasikia vizuri, akamkazia macho. Unatafutwa na polisi kwa kuwa wana mashaka na wewe. Kwa nini chumba chako kinatokea mauaji mara kwa mara? Na kwamba uondoke hapa haraka usirudi. Yule mhudumu alikuwa akiongea huku akitazama kuna huko kama alihofia jambo fulani. Akaingiza mikono katika nguo yake na kutoa kadi ya kibiashara akampatia. Kama unataka kujua lolote nipigie. Kamanda Amata akatazama ile kadi akasema, okay, nahitaji maelezo zaidi juu ya chochote kinachoendelea. Sawa, nitakutafuta baadaye. Haya, nenda, pita huku nyuma haraka. Mhudumu akamwonyesha njia ya Amata naye akaifuata. Akazunguka nyuma jengo la hoteli na kuruka uzio mdogo wa mchongoma, kisha akatokea katika maegesho magari. Akatazama usalama huku na huko kama kuna anayemhofia. Usalama ulikuwepo. Akavuta hatua na kuingia katika gari. Akatoka taratibu eneo hilo na kuchukua barabara kuu inaelekea nje ya mji, lakini inapita mbele ya bandari ya Mogadishu, ikianzia ile mpya na kumalizia ile zamani. Akiwa anakaribia kuiacha ile barabara kuu na kuchukua barabara ndogo, alikuta foleni kubwa. Hakujua mbele kunani. Hakuona haja ya kupoteza muda, kwani alijua wazi anavyowindwa. Akageuza gari yake na kurudi. Mara akasikia ving'ora vya polisi nyuma yake. Polisi, weka gari pembeni, akaamriwa. Pumbavu, alipiga usukani wake kwa hasira, akitoa ile gari na kuiweka sehemu salama nje ya barabara. Afisa wa polisi alimfuata mpaka pale dirishani, akamwamuru kuteremka. Lete vitambulisho. Kamanda Amata akawapa hati ya kusafiria ya serikali ya Kongo inamtambulisha kwa jina la Zubi Methuren.
Wewe ni raia wa Kongo? Akaulizwa, lakini hakujibu. Mpekue. Askari mmoja alimpekua na kumkuta akiwa na bastola tatu mwilini mwake. Nyie ndio tunawatafuta, mnatoka kwenu mnakuja kupoteza amani, alafu jumuiya ya kimataifa inasema Somalia hakuna amani. Tie pingu huyo. Kamanda akatiwa pingu, kisha gari yake ikapekuliwa. Alipofungua buti ya gari hiyo, polisi wakabaki midomo wazi, hawakuamini walichokiona. Nini hiki kwenye buti? Yule afisa alikuwa akipekua aliuliza. Kamanda alibaki na kumtazama kwa kuwa alikuwa hajui ni nini kipo ndani yake. Yule polisi mwingine akamshika kwenye kiwiko chake na kumvuta upande wa nyuma gari hiyo. Hakuamini alichokiona. Ni mwili wa binadamu ulikuwa ndani ya buti ya gari ukivuja damu mbichi. Kamanda akautazama mwili ule kwa makini, moyo wake ukapiga tikitaka. Husna, mwanamke alilala nyumbani kwake na kufanya naye mapenzi, asubuhi ya siku hiyo alimpa gari hiyo atumie. Amewekwa saa ngapi? Amewekwa na nani? Na mimi nilimwacha nyumbani? Akili ya Kamanda Amata ilifanya kazi kwa haraka. Akamwinamia yule marehemu kwa mikono yake iliyofungwa na pingu. Akakamata nguo za Husna akamuinua, chozi likamdondoka. Amekosea nini mwanamke huyu? Mbona watu ni wakatili hivi? Kamanda akaurudisha chini ule mwili wa Husna na kuulaza tena katika buti lile. Wewe ni muuaji jamba, aliongea kwa kelele yule askari kabla hajamaliza kusema hiyo. Taki mwili kwenye gari ya polisi ilitawanyika vipande vidogo vidogo. Kioo cha mbele cha gari ya kamanda kikamwagika na kuwa kama chumvi barabarani. Jicho la Amata lilishuhudia Land Cruiser pickup juu yake ikiwa na watu watano wenye silaha. Ambush! Polisi mwingine alipiga kelele. Wakati huo huo, kamanda Amata alijitupa chini na kumshuhudia yule polisi alipiga kelele kutoka nyuma yake akipaishwa vyema na kutupwa kando akiwa marehemu. Kamanda alijibiringisha kwa uvungu wa gari yake na kutokea upande wa pili. Pingu alizovishwa zilimnyima uhuru wa kufanya makeke yake. Hali ya mahala pale ikavurugika. Kelele za marushiano risasi na harufu za baruti zilitawanya. Kutoka uvungu wa gari aliokuwa amelala, tairi ya Land Cruiser zikisugua lami na kufanya kelele nyingi, alitazama hapa na pale, hakuna pa kutorokea. Akajua wazi kuwa akijitokeza tu atakuwa chakula cha risasi hizo zenye hasira. Kando mwa barabara kulikuwa na mtaro mkubwa sana uliounganishwa na bomba kubwa la maji machafu linaloelekea baharini. Akazungusha kila haraka haraka, akajibiringisha kwa haraka na kujidondosha mtaroni. Kutokana na wingi wa maji yanayopita katika mtaro huo na yeye kufungwa mikono, hakuweza kupigana nayo, yalimbeba. Wale jamaa walishuka kwenye gari yao na silaha zao mkononi, wakiwa wamekwisha charaza askari wote kwa risasi na kwa marehemu. Katoroka! Yule sio binadamu asee, alikuwa hapa chini ya gari. Mwingine alijibu huku akiwa ameshika silaha yake akiangalia juu kwa usalama zaidi. Tawanyika mumtafute, kiongozi wao alitoa amri. Wote wale wa jamaa wanaotafuna mirungi walizagaa kama vichaa, wakipiga kelele kuonyesha mukali wa hali ya juu. Angalieni kwenye mtaro, alitoa amri nyingine, na wale wawili kati yao walijitosa kwenye mtaro kumsaka. Mkondo wa maji ulikuwa na kasi sana ya bomba kubwa la maji machafu. Harufu mbaya ilitawala ndani humo. Kamanda aliwaona wale watu wakiwa wanakuja kumtafuta wakiwa na silaha mkononi mwao. Alijificha kwenye maungio ya bomba akajibana akisubiri. Songa mbele, ilikuwa sauti ya nyuma iliyomwamuru mwenzie aliyekuwa mbele, huku akipiga risasi ili mradi kama amerukwa na akili. Mmoja alipofika pale kwenye maungio, kamanda alimkamata kwa mikono yake miwili na kumvuta kwake, akampa ndozi moja matata. Yule bwana akapepesuka kwa nguvu yale ya maji, akaanza kumshinda. Amata alimpachika mikono yake shingoni na kumbana kabali ya nguvu mpaka alipohakikisha yule bwana akalegea, akamwachia akajibwaga chini. Yuko huku! Yule wa pili akapiga kelele baada ya kuona mwili mwenzake ukijibwaga majini na kubebwa na maji hayo. Mara Amata akasikia kelele la maumivu. Alipotokeza kichwa kuangalia kulikoni, alimshuhudia yule jamaa akijibamiza katika moja ya kingo ya lile bomba ambalo liliungana na mtaro mkubwa. Akajibwaga na kutulia. Akiwa katika taharuki, nani aliyefanya shambulizi hilo? Akashikwa mkono na kuvutwa upande wa pili, akikimbizwa kupita ndani ya maji yale mpaka eneo fulani. Yule mtu akamwachia na kunyanyua mikono yake, akafunua mfuniko mkubwa wa chuma kwa mikono yake. Mwanga wa jua ukaingia ndani ya bomba lile. Alafu yule mtu akapanda kwa ufundi wa ajabu kiasi kwamba Amata alijua wazi kuwa mtu huyo kama si mwanajeshi basi ni mtu alipitia jeshi. Yule mtu alikuwa kavaa soksi mpaka usoni na akaonekana macho tu.
Alimpa ishara Amata kupitia pale kwenye tundu, naye bila kusita akajirusha kwa namna ile ile na kupenya, wote wakatoka juu ya bomba lile. Yule mtu akalivuta lile funiko lake na kufunika na kurudisha mahala pale, kisha akaanza kutimua mbio na kamanda akiwa anamfuata. Walipofika mbali na ile barabara, walikimbia kufuata ufuko wa bahari iliyopo eneo hilo, na kwa mwendo kama dakika 5 hivi, kisha yule mtu akasimama, akaingiza mkono mfukoni na kutoa kitu kama funguo kidogo, akapachika kwenye ile pingu nayo akaifungua, akaitupa mbali na kuendelea na safari. Kamanda bila kuongea, walipita katika majumba jirani na eneo hilo, na mbele yao walisimama na yule mtu akatoa soksi. Kamanda hakuamini anayemwona mbele yake. Umeokoa maisha yangu? Akamuuliza yule mtu kwa mshangao. Katika ghala kubwa lililojengwa chini ya maji, wale wafanyabiashara waliokuja kufanya biashara ile haramu waliketi kwenye moja ya meza kubwa kwa mtindo nusu duara, wakiwa wamefungua makabrasha fulani mezani hapo. Pembeni yao kulikuwa na vijana wasiocheka walioweka uso mbuzi, waliojazia kimazoezi, mmoja upande huu na mwingine upande ule, wakifuatilia kila hatua ya mazungumzo ya wanene hao. Ilionekana kuna kitu kama kutokubaliana katika biashara hiyo, kwani ubishani kati ya watu wale ulikuwa mkubwa sana. Yule mtu mnene ambaye alikuwa na Shalaba wakifanya mazungumzo hayo kwa niaba ya Mr. Lonely aliinuka na kuelekea ukutani, kisha ile meza ikazunguka na kumtazama yeye. Pale ukutani likashuka pande la kitambaa na mara nuru kutoka kwenye chombo maalum ikaangaza kitambaa kile. Wote tutazame hapa, alisema yule mtu, huku akiwa ameshika kijifimbo kirefu akionyesha kwenye ule mwanga. Hii ndio aina ya makombora yaliyopo kama mlivyoomba. Niwahakikishieni mtaiadabisha ile serikali mnayetaka kuiangusha na washirika wake wote. Makombora haya yanaitwa R36 au unaweza kuyaita kitaalam kama Intercontinental Ballistic Missiles, ICBM. Wengine huliita shetani. Ni kombora ambalo liligunduliwa na watu wa Russia miaka ya nyuma, lakini limerekebishwa na kuongezewa madoido na nguvu za kisayansi kutoka kwa wanajeshi kwa Tanzania kule Mtwara, na kuliweka tena kombora hili likiwa kama silaha tishio au silaha maangamizi. Lina urefu wa mita 32.2, yaani usawa wa futi 106. Kipenyo chake ni mita 3.5 na futi 10. Limeitwa shetani pia kwa sababu lina uwezo wa kwenda kiasi cha mita 7 na mlipuko wake linapofika linapokusudiwa ni mkubwa na wa kutisha. Kisha akaonyesha jinsi lilivyoundwa na akaonyesha na mfano wa mlipuko wake kwa kutumia video iliyotengenezwa kwa kompyuta. Ukumbi wote ulibaki kimya wakati kile kitambaa kikirudi mahala kilipotoka. Kila mtu alishusha pumzi ndefu na kujiweka sawia kitini mwake. Hakuna aliyekuwa na shaka katika hilo. Yule bwana naye akarudi katika siti yake na mazungumzo yakaendelea. Mwisho waliafikiana jinsi ya kusafirisha kwa ujumla. Sawa sawa. Haya, anza kuhamisha pesa. Mmoja kati ya wale wageni alionekana ndiye mkubwa ile jopo lote, akachukua kompyuta na kuwasha, kisha akaingiza vijinamba fulani na kusubiri. Ilipofunguka akaunganisha mtandao mmoja kwa Ulaya wa benki na kushuhudia muamala unafanyika kwa njia ya kielektronic, kutuma mabilioni ya pesa katika namba za akaunti kama alivyoelekezwa. Bwana Goloko Mikidadi alikuwa ameketi kwa utulivu katika kiti chake. Mawazo yalikuwa yamegubika akili yake. Alitazama kwa makini maelekezo yaliyotolewa na yule bwana pale katika kile kitambaa, na hapo ndipo alipogundua ni nini alikuwa amefanya na wenzi wake. Mauaji ya kikatili, mauaji yasiyo na huruma kwa kila aliye karibu, ama ana hatia au hana, silaha haina macho. Aliwatazama wenzake wote waliokuwa katika kile kikao na kuona jinsi nyuso zao zilivyojaa na furaha, lakini yeye tu alionekana hana furaha. Alitamani ajitoe katika biashara hiyo, lakini alijikuta hawezi, kwani yeye ndiye kinara na alichofuata hapa ni mgao wake na washirika wake wengine walio Tanzania ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu wauage umaskini kwa biashara hiyo. Nafsi yake ilimsuta, roho yake ikamzomea, akakosa imani. Kijana, naweza kuonana na Mr. Lonely? Alimuuliza Shalaba. Mr. Lonely? Akatulia kidogo. Ni mtu ambaye huwezi kumwona kwa macho na ukimwona hakika utakufa. Shalaba akajibu kwa nyodo. Nahitaji kumwona, alisisitiza Bwana Goloko. Mzee, huwezi kumwona. Kama una ujumbe nipe nitafikishia, Shalaba akajibu. Ulikuwa ni mvutano mkubwa kati ya Shalaba na Goloko katika swala la kumwona Mr. Lonely. Bwana Goloko alikuwa ameamua kumwona Mr. Lonely kwa minajili ya kujitoa katika biashara hiyo aliyoiona kwa wakati ule ilikuwa ni haramu, akiwa amesahau tangu huko.
walikotoka wakiwa wanatengeneza zengwe la kuitia mikononi hela ile chafu kutoka katika mikono ya vikundi vya waasi huko Pakistan, Kazakhstan, Uzbekistan. Mr. Lonely ambaye daima alikuwa akifadhili na kuwauzia silaha kalikali waasi wengine wa karibu dunia nzima, sasa aliamua kufanya kufuru hiyo ya kuwauzia makombora hayo hatari kabisa yenye uzito mkubwa katika malipuzi. Ilikuwa ni pesa ndefu ambayo ingeajaza mabenki ya wenye hucho hao kupita kawaida. Kwa methali isemayo subira huvuta heri ilichukua maana yake halisi. Walionyongwa wangekula watoto wao, waliofungwa wangezikuta wakitoka, waliopona uraiani kama kina Goloko wangezifaidi kwa nafasi zao na kwa kula kuku kwa mrija. Rafiki yangu Bwana Goloko, tumekuwa tukiwasiliana sana kwa njia ya wajumbe tu kwa miaka mingi sasa. Leo tumeonana uso kwa uso na una bahati pekee kati ya viumbe vya ulimwengu. Mr. Lonely aliongea kwa tuo, aliongea kwa madaha sana. Bwana Goloko alikuwa akitumbua macho tu alipojikuta amekalia kiti chenye kingo cha dhahabu, amekanyaga sakafu ya kioo ambayo chini yake aliweza kuona viumbe vya baharini vikitalii na kuvinjari. Mr. Lonely, kweli kabisa nimeona nilichofanya si sahihi. Nilikuwa na ombi moja tu kwako, kunitoa katika mchakato huu, katika orodha ya wale washirika wako wa kibiashara. Sihitaji pesa zako, Goloko alisema. Goloko Mikidadi, ulikuwa swaiba wangu wa kalamu kwa muda mrefu sana. Ukaongea na wajumbe wangu ukijua ni mimi kwa miaka yote. Nikakupa pesa nyingi ili ufanikishe wewe na wenzako kuhujumu nchi yenu na kunipa siri hii nzito. Sasa tumemaliza nukta ya mwisho, unasema hutaki kuwepo. Magari ya kifahari, watoto wako wanasoma Ulaya, jumba la ghorofa, hoteli kubwa na miliki. Je, utanirudishia vyote hivyo na wewe urudi kwenu Mafia kisiwani ukavue samaki kwa ngalawa ya miti? Kumbuka huna nyumba wewe. Nilikukuta katika nyumba ya serikali, nyumba ya Nyerere. Lakini sasa upo kwenye ghorofa kubwa, unadai unataka kujitoa. Hainiingia akilini, ukizingatia tayari tumefika mwisho. Mr. Lonely aliongea kwa taratibu sana. Bwana Goloko alijikuta akikumbuka kweli hakuwahi kujenga hata nyumba katika utumishi wake wa umma katika serikali ya awamu ya kwanza. Alipokuwa katika mchakato wa kuhujumu taifa lake, utajiri wake ulikuwa unaongezeka kwa kasi pasi na kujua ni wapi ilikuwa inatoka. Kazi yake ilikuwa ni kutoa siri tu na mipango kwa mtu asiyemjua, kusaini mikataba na makablasha yaliyo na tija kwa wenzake. Alijikuta hana jibu, hana la kufanya. Utajiri wake wote auache, arudi kwao Kilindoni kuvua samaki. Nimeamua, aliropoka. Okay, nimekuelewa. Sasa we nenda na mimi nitakutoa kwenye orodha yangu. Sipendi watu vigeugeu, lakini shukrani yangu kwako ni hii. Akaita kwa ishara ya mkono wake. Mwanadada mrembo kama malaika aliingia katika kasri ile pweke akiwa na kijibegi kidogo mkononi mwake. Safari njema, wasalimie uendako. Hakikisha umwambie mtu yoyote juu ya hii biashara. Sawa? Mr. Lonely akampa onyo Goloko, akaondoka kwenye ile kasri la ajabu. Akaingizwa kwenye chombo maalum likamtoa mle ndani. Alipofungua mlango akatabasamu, akafungua kile kibegi kilikuwa na maburunguto ya pesa, akaona yale yangemtosha na si yale ya madhalimu. Hakuna mtu aliye mwaminifu duniani, Mr. Lonely alisema kwa sauti ya chini na kubofya kitufe fulani kwenye meza. Vyuma vikali vikachomoka kwenye kile chombo alichopanda Goloko. Vilikuwa vyuma kama 10, vikamchoma huku na huku, mbele na nyuma. Hakuwa na muda wa kupiga kelele wala muda wa sala ya mwisho. Alibaki katumbua macho yake, roho ikamwacha kwa tabu. Usishtuke kamanda, ni mimi, yule mtu akamwambia, kisha akaanza kuvuta hatua za haraka haraka kuelekea moja ya majengo yaliyokuwa hapo mtaani. Mengi yalionekana kama magofu tu kutokana na mapigano muda mrefu ya wenyewe kwa wenyewe, yaliachwa mahame. Aliingia ndani kufungua mlango mmoja uliochoka, akampa ishara kamanda ingie, naye akafanya hivyo hivyo. Kilikuwa ni chumba kidogo cha kitanda na kiti kimoja. Zaidi ya hapo hakukuwa na kitu kingine chochote ndani ya ile chumba. Fasendi, kamanda aliita. Alikuwa haamini kama mwanamke huyo kayaokoa maisha yake. Ndio, mimi Fasendi. Lazima nilipe fadhila ulionifanyia kule Uganda, Fasendi alijibu huku akijiketisha kitandani. Sikiliza kamanda, fanya mambo yako, lakini hakikisha unakuja kulala pana, si vinginevyo. Hapa Hapa ni sehemu salama sana kuliko kwingine kokote. Mahoteli yote yamewekwa watu wanakusaka. Kila kona unasakwa. Kwa sababu shughuli unaionyesha ndani ya haya masaa 72 tu umewashtua maharamia hawa. Wamejipanga upya. Umejuaje yote hayo? Kamanda, nafahamu mengi sana kuhusu hili swala unalofuatilia ambayo wewe na serikali yako hamjui. Kabla ya maliza, Kamanda Amata alimpiga swali. Ina maana unajua Jamil alipo? Kamanda, ndugu yako Jamil yupo hai, lakini katika hali mbaya sana. Na hivi tunavyoongea kesho amepanga kumuua ili kutuma viungo vyake kwenu Tanzania. Wapi ipo nikamuokoe pamoja na wale 25? Kamanda akauliza kwa shauku kubwa. Alipata nguvu ya mapambano baada ya kujua kuwa Jamil yuko hai. Fasend aliinua kichwa chini, hakujua la kujibu. Sikia kamanda, najua Jamil yuko hai, lakini huwezi kuamini kuwa sijui kafichwa wapi. Okay, lazima nijue alipo. Kabla jogoo kuwika kesho alfajiri niwe naye mikononi mwangu na nijue wengine wako wapi. Wacha achukue hayo makombora, lakini hawa binadamu ndio muhimu kwanza. Asante kwa kuniokoa. Akainuka akawa anaondoka. Fasend naye aliinuka na kusimama mbele yake akamuuliza, unaenda wapi? Naenda Jazira Palace Hotel. Nataka kumjua aliyeweka mwili wa Husna kwenye ile gari ni nani. Amata, unahatarisha maisha yako. Nimeshakwambia kila hoteli hapo natazamwa. Sasa wewe unataka kujitoa tena mzima mzima? Fasend alilalamika. Hapana, muda hausubiri mtu. Nina mengi ya kufanya, kama ni kufa cha waniue. Sasa ama zao ama zangu. Kamanda akamshika Fasend mabegani. Niache niende. Tuonane hapa usiku wa saa 2 mimi na wewe. Akampita. Kamanda, Fasend akaita. Amata akageuka na kumtazama mwanamke huyo. Uwe mwangalifu sana. Hawa jamani hatari. Kamanda akatoka na kurudisha ule mlango, akamwacha Fasend ndani. Akatokomea mitaani kwa tahadhari kubwa sana ili asionekane hovyo. Tukutane sehemu inafuata.